Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Unahisi ni kwa nini Harmonize ameamua kujitoa WCB ama unahisi amefukuzwa? Ni kitu gani ambacho kina kufanya wewe uhisi kwamba Harmonize ana sababu ya msingi ya kuwa nje ya WCB?
Mimi naweza nikasema sio rahisi kufukuzwa. Ni yeye mwenyewe labda amependa tu ajitoe kwa sababu ameshajipanga, anataka afanye naye mipango yake, yani process zake zilizo tofauti na wengine.
Okay. Kuna msemo fulani hivi mtaani wanasema kwamba mtoto mara nyingi akikua basi mwache akajitegemee, na nimeona amekuwa akiutumia sana ndani ya Wasafi. Wale watu ambao ni timu pinzani na Wasafi wamekuwa wakiliongea sana kwamba kwa sababu Harmonize ni mtoto, wacha akajitegemee. Hii kwako ina maana gani?
Mimi naweza kusema yuko sahihi. Hata nyumbani kwenyewe kama kuna kwenye familia labda kuna mtoto wa kwanza ameshakuwa wa pili. Kwa hiyo yule wa kwanza lazima atamwambia baba, baba mimi sasa hivi nataka nijitegemee mwenyewe. Kwa hiyo mzee atamruhusu, atasema basi nenda kwa sababu umeshakuwa. Kaendelee na maisha yako.
Okay.
Ndio kitu kama hicho.
Na kwa upande wako unahisi Harmonize ana uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye nje ya WCB?
Yep, ana uwezo huo.
Kivipi?
Kutokana na jinsi alivyojipanga.
Okay. Na kwa jinsi ambavyo wewe unaona Harmonize, unahisi kwa sasa hivi ametoka WCB, si ndio? Unahisi kile ambacho kilimfanya awe ndani ya WCB kitaondoka kwenye maisha yake, kwa sababu mashabiki wengi inasemekana ambao wanao ni wa WCB, yani mashabiki wengi ni wa Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe kama wewe unahisi Harmonize atakuwa na fan base, yani watu ambao yeye binafsi watakuwa wanasema mimi ni Konde Gang for everybody?
Inawezekana kutokana na jinsi Harmonize anavyopendwa, kwa sababu alikuwa na mashabiki wengi. Hata show zake ukiangalia zote, akienda hana madansa, ila yeye mwenyewe yeye kaya kama yeye ana perform na wadau wanakuwa wengi na uwanja unajaa.
Okay. So Harmonize anajitosheleza kufanya nje ya WCB.
Yeah, anajitosheleza kabisa bila wasiwasi.
Okay. Kuna kitu ambacho jana kimefanyika na Chief Dangote alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa anakiendesha. Alikuwa na show ambayo ilikuwa inafanyika Iringa. Wakati anafanya ile show bwana, kuna maneno ambayo aliyaongea. Sijajua kama uliyasikia.
Sikuyasikia.
Uliyasikia. Jana wakati Chief Dangote akiwa kwenye stage, kuna maneno ambayo aliyazungumza ambayo alisema kwamba mimi ndo yule rais ambaye ninapendwa na watu. Imeshafikia hatua mpaka kuna majeshi walitaka kuniteka lakini hawakufanikiwa. Ni msemo ambao unazungumzwa na inasemekana kwamba huo msemo ulikuwa ni kwa ajili ya Harmonize. Hilo wewe unaweza ukalichukuliaje? Sababu Harmonize anatumia neno jeshi na Harmonize amejitoa tayari ndani ya WCB, lakini pia ukija kuangalia kwa upande wa Diamond Platnumz ni rais wa Wasafi. Huo msemo kwa upande wako unahisi kwamba Diamond kuna kitu gani ambacho anakiogopa kwa Harmonize?
Sasa hapo utakuwa ugomvi. Mimi siwezi kusema lolote, ila wao ndo wanajua.
Okay. Ni kwa upande wako wewe kama Chirubi, unahisi Harmonize anaweza kaja akawa na level kubwa kama ya Diamond Platnumz?
Ndio, na mimi na uhakika nachokiamini, kwa sababu kwa jinsi ninavyomwangalia, naamini hilo.
Anaweza kufika. Harmonize amejitoa WCB na kwa sasa hivi anasimama yeye kama yeye. Unahisi atatoboa kweli jamaa?
Atatoboa. Yaani mimi kama mnyama ninavyosema hivyo, atatoboa kwa sababu ameshajipanga tayari, yuko vizuri. Yeah.
Harmonize anafananishwa na Diamond Platnumz. Yeye kwako imekaa vipi?
Nani?
Harmonize anafananishwa na Diamond Platnumz mtaani. Kwa upande wako imekaa vipi hii?
Kivipi afananishwe?
Wanasema kwamba Harmonize anaimba kama Diamond Platnumz, wanasema Harmonize ana swaga za Diamond Platnumz, wanasema Harmonize ana mashabiki wote wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu imefikia tu watu wanamfananisha tu Harmonize bwana yule si chochote, amejitoa WCB atapotea kwa sababu kila anachokifanya ni cha Diamond Platnumz.
Labda kwa kuimba afananishwe, lakini sio kwa muonekano. Yule ni Konde, yule pale yule ni Konde na yule pale ni Diamond Platnumz.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kwako wewe kinakufanya umpende Harmonize? Yani kwamba mimi huyu ni zaidi ya Simba ama si zaidi ya Simba, nampenda yeye kama yeye.
Harmonize mpaka namkubali mimi. Yaani muziki wake anaofanya, anavyoendesha, yani style yake ya kuimba ndio napenda kumkubali.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho nakipenda kwa Harmonize?
Harmonize mimi napenda show zake kwanza, anapokuwa stejini. Yaani anaamsha sana mashabiki.
Okay.
Hata kama hutaki, yani utaamka wewe mwenyewe utaanza kucheza.
Ni unacheza? Okay. Na kwa mara yako ya kwanza ama ya mwisho ulishawahi kuingia lini kwenye show ya Harmonize?
Kwenye show ya Harmonize nishai kuingia mara moja pale Da Live Mbagala, yeah.
Okay. Okay.
Subscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.